Karibuni tena watazamaji wangu, mi majina tena ni Nancy Mungai. Nawaalika katika kuendelesha kujifundisha Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili. Wakati uliopita tuliachia herufi ya U na tukasema ni A. Sasa tumekuja kwa herufi ya W. W sasa ndio hii hapa. Hii tunaitamka kwa W. Nataka tu tuingie mara moja kwa kuelezea, sitaki kuhadithia hadithi refu juu wengine pengine wanaangalia wakiwa na haraka haraka na kwenda kazi zingine. Sasa hii hapa inaitwa herufi ya W. Hii nayo herufi inaitwa X. Hii nayo inaitwa Y. Hii nayo inaitwa Z. Kitambo wengine walikuwa wanaita Z, lakini kwa taratibu za kisasa inaitwa Z. Tena turudie W, X, Y, Z. Kwa kutamka W tunatamka W, W, W. X tunaitamka X, X, kama vile unaitanga mtu. Y unaitamka Y, Y, Y. Z unatamka Z, Z, Z. Sasa nitaleta majina, lakini kwanza nitarudia tamko ndio tukienda kwa majina ikuwe rahisi. W tunatamka W, W. X, X, X. Y, Y, Y. Z, Z. Hizo ni kama zinafanana kwa kutamka na herufi yenyewe. Z inaitwa Z, Z. Na ndio kitabu wengine walikuwa wanaita Z, Z ndio ikuwe na tofauti na kutamka because ilikuwa inaitwa Z, Z kutamka ni Z, lakini kwa sasa zote ni Z, tamko ni hiyo hiyo. Sasa twende kwa majina ambayo nimejaribu kutunga tukifuatilia herufi zetu. W tutakuja W, A, X, W, A, X, W, X, wax, because ni W, A, X, wax. Inaenda vizuri sana. X nayo tukirudia tu X kwa sababu tumeitumia mara mbili. Y, A, X. Hii ni Y, Y, A, X, yax. Hii jina ambayo nyingine tunatumianga hapa sana, Y, S, Y, S, yes. Y, S, yes. Z, Z nayo tunasema Z, A, P, Z, A, zap. Z, A, zap. Nitarudia zote kwa kusoma herufi kila moja yake. W, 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 A, X, wax. X, Y, A, X, yax. Y, Y, S, yes. Z, Z, up, zap. So tukisema kwa haraka hii ni wax, yax, yes, zap. Wax, yax, yes, zap. Turudie herufi zetu. W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Lakini ukisikia mwingine anasema Z, Z usitatizike, bora tu ujue tamko lake ni Z. So ni Z, Z ama Z, Z. Majina ni W, A, X, wax. Y, A, X, yax. Y, E, S, yes. Kama hapa ni Y, A, Ya. Y, E, Y. Yax. Yes. Zap. Nataka tu kwa dakika 5, sitaki kupitisha dakika 5 kwa sababu nataka mtu akiwa na haraka anachukua dakika 5 anasoma kitu. Haya, W, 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 X, X, Y, X, Y, Y, S, yes. Z, Z, up, zap. Wax, yax, yes, zap. Ukiweza kujua hili neno venye limetungika ya yes, utaweza kufikiria vizuri sana uone mengine maneno ya kutamka. Ukishajua sauti ni rahisi sana because hii tumesema ni ye, y ni ye, ye. Waliosoma awali tulikuta e tulikuwa tunaita e.
Hii tamko tuko tunaitamka E, alafu S kwa hilo kipindi kingine tulisema ni S. So ni Y, E, S, yes. Y, E, S, yes. Juu hii ni Y na hii tamko ni E, tamko la hili ni S. Rahisi sana, rahisi sana. Ndio nakwambia ukishajua tamko, Kiingereza itakuwa rahisi. Z, Z, up. O, hii tena nayo tulijifundisha mwanzo. P tukasema tamko ni P, P, P. Z, up, Z, up. Okay, zap, Z, up, zap. EX tumefundisha leo ni W, A, A, X. W, A, X. Juu A ni A. W, A, X. Y, A, A, Y, X. Y, S. Yes. Z, up, zap. Kwa sasa nitawachia hapo. Ukiweza, kama ungependa kuona video zingine ambazo nitatoa, kwa sasa nitatoa mingi mfululizo. Hivyo kama niliweza kukaa sana bila kutoa zingine hapo awali, kwa sasa nimetamania kufanya chenye nilikuwa nimetaka kufanya, kutoa mingi mpaka uweze kusoma sentensi. Nitakuja hata na kitabu kinaonyesha jinsi ya kusoma sentensi. Pengine baada ya mwezi mmoja tutaweza kujisomea sentensi. Asante kwa kuangalia hii video. Finya subscribe uweze kuona zingine nitatoa, na ukuwe makini sana kwa sababu nitatoa zingine tu hivi karibuni kwa wingi. Kwa muda wa mwezi mmoja utaangalia na useme kweli umeweza kujifundisha kitu. Hata kama uko kazini, unafungua dakika 5 unasoma kitu. Kiingereza si kigumu. Asanteni sana, mimi ni mwalimu wenu Nancy Mungai. Asanti sana kujiunga nami.